Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo tuna topic ambayo tunaenda kuzungumzia, tunaenda kufundisha hatua 7 za kugombana vizuri au ugomvi mzuri au mabishano mazuri kwenye mahusiano. Kama tunavyojua kwamba mahusiano yoyote ni ngumu sana kuishi kama malaika, yani maisha yenu yote kwamba hautotokea utofauti, haitotokea mabishano, hautotokea hata maneno tu ya kuwafanya hata mnune. Sasa kwa sababu hayo basi lazima uingie kwenye mahusiano yoyote unategemea hicho kitu kitatokea, utofauti utatokea, ugomvi utatokea, marumbano yatatokea. Sasa yanapotokea, ugomvi unaobidi uwe lazima uwe ni wa fair, uwe ni wa sawa, wa haki, sio wa kutaka kumuumiza mwenzako. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kugombana vizuri kwenye mahusiano. Tofauti na hapo itakuwa ni hatari. Ugomvi wa kwanza au namna ya kwanza ya kugombana vizuri kwenye mahusiano ni kubaki kwenye link, kubaki kwenye pete, kubaki kwenye mahusiano, kubaki kwenye nyumba yako. Mfano, unashangaa umegombana na mpenzi wako, alafu unataka watu wapate faida ya kile unachokigombania. Kwa hiyo niseme kwamba ubaki ndani, sisemi kwamba kupiga kuumize basi ubaki ndani ya nyumba, hapana. Ila kinachotokea ndani ya nyumba kibaki ndani ya nyumba. Sio unataka umpe faida shemeji, umpe faida wifi, umpe faida mama yako, baba yako, utangazie mtaa kwamba mnagombana, mna tofauti au mna. Sasa usitake kuwafurahisha na kuwapa thamani na faida ya mahusiano yenu watu wa nje. Lakini kitu cha pili, jiandae kwa ajili ya mapambano, kwa sababu lazima ujue kwamba mahusiano yoyote, kugombana, kutofautiana ni kitu ambacho hakiwezi kutotokea. Mtagombana sawa, mtapigana sawa, lakini matokeo ya utofauti wenu, malengo yenu yawe ni kutengeneza furaha. Yaani kile mnachokigombania matokeo yake iwe ni kutengeneza amani, kuboresha zaidi na kuwa watu bora na wa thamani kwenye mahusiano. Yaani sifikie hatua kwamba mnagombana. Ndio maana inatakiwa muwe tayari na mwingine kusoma vitabu vya mahusiano, kusikiliza video nzuri za kukushauri, lakini pia kuchukua darasa muda mwingine au kuwa karibu na Mungu kanisani ili ujifunze namna ya kuweza kuendesha mahusiano yako. Lakini kitu cha tatu, hakikisha usipige chini ya kitovu. Nikiwa na maana gani? Yaani unapogombana kwenye mahusiano usitengeneze mazingira ya kuchukizana, ya kutengana, kuumizana, kukorofishana. Yaani at the end of the day mnafikia hatua kwamba unafikia hatua unataka umuumize mpenzi wako. Mmegombana sawa, mmetofautiana sawa, lakini wewe unataka ujitengeneze kama mtu ambaye umeshinda, alafu mpenzi wako amepoteza. Lakini nataka nikwambie kwamba kupoteza kwake inawezekana pia kuwe ni kupoteza kwako, kwa sababu ni mtu ambaye mpo kwenye mahusiano, mnagombana sawa, mnatofautiana, lakini magombano yenu au tofauti wenu kwenye kugombana basi kuwe ni kwa ajili ya kujenga mje muwe sawa. Lakini mmoja akitafuta kushinda, matokeo ya mmoja atashinda sawa, ataongea kwa hasira, ataongea mabaya juu ya familia yake, juu ya ndugu zake, juu ya ndoto zake, atamuumiza mwenzake. Lakini matokeo yake sasa, yule mhusika aliyemuumiza na akaonekana ameshinda, atakuja kupoteza, atakuja kuumia, atakuja kuteseka, kwa sababu na yeye hapo hapo amempoteza mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, alikuwa anampenda. Kwa hiyo ugomvi wowote hakikisha usipige chini ya kitovu. Yaani ikiwa na maana gani? Usimuumize mpenzi wako ukahisi wewe umeshinda. Kushinda kwako pia kutakuwa ni kupoteza kwako. Lakini kitu cha nne, hakikisha ugomvi ndani ya mahusiano yako hauishi usiku kucha. Yaani haudumu usiku kucha. Nikiwa na maana gani? Kwamba mmegombana leo, mnashangaa mtu leo umegombana, lakini mnanuniana usiku kucha mpaka kesho yenu hamuongei. Mmenuniana siku nzima. Hakikisha kama mmetofautiana leo, hakikisha kabla ya kulala huo ugomvi umeisha. Mnalala vizuri, mnaamka vizuri mkiwa watu wapya. Maisha ya hivyo na maana yatakuwa ni bora, yatakuwa ya thamani na hayatakuumiza Kwa namna yoyote. Maisha yako hauhitaji kutengeneza utofauti na mpenzi wako, kugombana usiku kucha. Hakikisha mkipiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yani hadi 12, hakikisha at least raundi ya tatu mmeshamaliza, alafu mnatengeneza, mnakuwa sawa na mnaanza kuishi vizuri. Tofauti na hapo litakuwa ni tatizo. Lakini cha tano, hakikisha ikiwezekana, chukua refari wa kuamua ugomvi wenu. Ni kweli mmetofautiana kwa muda mrefu, ni kweli mmenyanyasana kwa muda mrefu, ni kweli mmetofautiana kwa muda mrefu. Imefikia hatua kwamba sasa unamwona mpenzi wako kama adui yako mkubwa. Unaona mpenzi wako ambaye unaishi naye ndani, lakini ndo adui kuliko hata maadui zenu. Sasa mazingira ya hivi, je, unataka kuniambia utaishi kwa amani ndani ya mahusiano au utateseka? Utaishi kwa furaha ndani ya mahusiano au utayachukia yale mahusiano? Utayaona yani akitokea mpenzi wako unahisi hivi, hili ni tatizo gani limekuja? Sasa mazingira ya hivyo, ina maana sio kusema yeye atapata shida, wewe mwenyewe utaanza kupata magonjwa, utaanza kuumia, utaanza kuteseka, utaanza kuchanganyikiwa, utaanza kukosa mwelekeo. Ndio maana sasa sisi makocha tupo kwa ajili ya hicho kitu. Kuna mapastors, kuna watu wa karibu ambao unawaamini, ambaye hatakushauri mambo mabaya. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanasaidia kutoa maamuzi ambayo ni fair, yasiyolenga mtu fulani ashinde, mtu fulani ashindwe, ila kubalance maisha yenu ili mrudi kama zamani, mpendane na maisha yasonge mbele. Lakini kitu cha sita, hakikisha kujua ni nani unagombana naye. Ni sawa, inawezekana mnagombana, mnarushiana maneno, mna mwingine inafikia hatua mnapiga kelele hadi watu wa nje, mnawaambia watu wa nje, lakini at the end of the day hakikisha unajua unagombana nani. Unagombana na mwenzi wako ambaye unaishi naye ndani ya nyumba, ambaye mna malengo wote, ambao mnataka kuishi kudumu. Sasa ukigombana kwamba nipate ushindi, ukigombana kwamba mimi nionekane nina kila kitu, ukigombana kwamba mimi nionekane ndo mimi, sasa matokeo yako sio kusema kuna kitu kitafurahisha pale. Matokeo yake utakuta mnapoteza nyote, au wewe pia ambaye unakuta unataka ushindi kwa lazima, utapoteza kila kitu. Mume wako ataondoka au mke wako ataondoka, na matokeo yako mahusiano yale yatavunjika. Yakishavunjika, unaweza ukute wewe tena unaathirika zaidi kihisia ambayo ulikuwa unahisi umeshinda. Kwa maisha yako lazima ujue unagombana na nani, mna malengo gani, mnataka kufika wapi, na mnataka kujenga maisha ya namna gani. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, malengo yenu yote kwenye huo ugomvi au hatima ya yale magomvi au ule utofauti iwe ni kwa ajili ya kutatua tatizo, ila sio kwa ajili tu ya kutafuta ushindi. Tafuta lazima, kwa sababu ngoja nikwambie, lazima utafute kugombana kwa heshima na mpenzi wako. Kugombana mtengeneze heshima, kugombana mtengeneze amani, kugombana mtengeneze kukubaliana, mtimize lengo fulani la msingi kwenye maisha. Sio kugombana ili mtengeneze chuki, kugombana ili mtengeneze kisasi. Msigombane ili mtengeneze hali ya maumivu zaidi, kuchukiana, kuonana maadui. Ukigombana kwa hivyo, ina maana utakuja uharibu mahusiano yako. Leo nataka uweze kugundua haya mambo saba. Ukiwa unagombana na mpenzi wako, yatafakari haya, yazingatie zaidi. Na siri kubwa zaidi ni kutotoa kitu cha ndani, siri yako ya ndani kuipeleka nje, kwa sababu kupeleka siri ya ndani nje ni kuwapa faida watu, kuwatangaza vibaya, kuanza kuwadharau, kuwaona watu wa ovyo, wasioeleweka, wasio na thamani, wasioweza kujithamini na kujua namna ya kutengeneza mahusiano ambayo ni bora, yasiyo na ugomvi. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy, sehemu ya kupata maarifa ya kifamilia, ya kimahusiano, ya kiuchumba, ya kimalezi ndani ya familia yako. Usisahau kusubscribe. Be a shining star. Thank you for watching.